Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ni siku ya Tuesday na tutaenda moja kwa moja katika in the book of Psalms 35. Tutasoma hapa, tutasoma neno ambayo inasema a prayer for help. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kila mtu amefungua Psalms 35. Psalms 35 verse 1 inasema hivi: Oppose those who opposes me and fight those who fight against me. Take your shield and armor and come to my rescue. Lift up your spear and your axe against those who pursue me. Promise that you will save me. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Mungu inasema ya kwamba oppose those who opposes me. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati Mungu akataane na wenye wanakataana na wenye wananikimbiza, Mungu adili na wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na inasema and fight those who fight against me. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu ya Mungu inasema ya kwamba ati Mungu anasema fight those who fight me. Pigana na wenye wananipiga. Bwana asifiwe.
Amen.
Pigana na wenye wananipiga. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ndiye anaweza pigana na wenye wanakupiga. Bwana asifiwe. Na ndio maana tunaambiwa kila kitu achia Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. That's why inasema fight those who fight against me. Wenye wananikimbiza, wenye wananiona vibaya, Mungu ukimbizane na wao. Bwana Yesu asifiwe. Take your shield and armor. Atichukua ngao yako upigane dhidi yangu. Bwana asifiwe. Na Mungu alisema aje? Alisema atakuwa akitupigania kwa sababu sisi tunamwamini. Bwana asifiwe. Take your shield and armor and come to my rescue. Ati popote nitakuwa nimekimbizwa, Mungu unachukua your shield and armor, unakuja kufight against those who fight against me. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lift up your spear and your axe. Atichukua vita zote za vita, uchukue juu hivi uwaangamize. Bwana asifiwe. Uegemee maadui wangu. Bwana asifiwe. Ati wenye wananikimbiza, wenye wana oppose against me, Mungu oppose those who opposes me. Bwana Yesu asifiwe. Promise that you'll save me. Bwana asifiwe.
Amen.
The moment watu wanakuoppose, the moment wanakuja against you, Mungu ana lazima atakusave. Bwana asifiwe. Na atakusave kwa nini? Kwa sababu ni Mungu mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unamwamini. Bwana asifiwe. Kwa sababu unampenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Promise that you will save me. Mungu, kitabu ya Mungu inasema aje? Ati promise that you will save me. Kwa hivyo Mungu huwa ana promise mambo. Bwana asifiwe. Ukiona umekimbizwa sana, ujue Mungu atakuokoa. Bwana asifiwe. Ukiona mambo yako ikienda hivi na hivi, jua ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Na Mungu hawezi kaa hivyo ati ushindwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu anakuja na anakupigania. May those who try to kill me be defeated and disgraced. Bwana asifiwe. Ati wenye wanataka niangamie, wenye wanataka kuniua, Mungu afanye nini? Yani Mungu akuwe defender wangu. Bwana asifiwe. Ati wakikuja hii njia na wakuje hii njia, Mungu anakuwa amenizingira. Bwana asifiwe. That's why tunaambiwa ukiomba, omba roho wa kuzingirwa na Yesu. Bwana asifiwe. Kwa sababu maadui ni wengi. Kwa sababu maadui wakikuja, wakikukuta watakumaliza. Lakini the moment watakuja wakuta ukiwa na roho wa Mungu, hawatakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Wataenda na watakuwa mioyo yao itakuwa imeinama. Bwana asifiwe. Watakuwa disgrace. Kwa nini watashindwa? Kwani huyu hakuna siku tutakuja kumwangamiza akuwe hana uzingiro. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu umeamini, that's why wanakuja wanakuta ukiwa umezingirwa. Bwana Yesu asifiwe. May those who plot against me be turned back and confused. Wenye wote wananirushia mambo mabaya, wote wanataka niangamie, yaani kila kitu yoyote wanachukua wanirushie, inarudi kwao. The way tunasemanga back to the sender. Bwana asifiwe. Kila kitu yenye inakuja kwako, yenye si mzuri, yenye imerushwa na maadui, inakuta ukiwa umelindwa na Mungu, inakuta ngao yako iko sawa, inarudi kwenye imetoka. Bwana Yesu asifiwe. Ati may those who plot against me be turned back and confused. Hiyo inaenda back to the sender. Alafu wanakuwa confused. Bwana asifiwe. Hata ni watu wanaulizana, na kwani anakuanga aje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini si wewe unajijua unakuanga na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. They be like straw blown by the wind. Bwana Yesu asifiwe. Ati wakikuja hivi kukukuta, Wanakuta umezingirwa. Wakikuja hivi wanakuta umezingirwa na Roho wa Bwana. Bwana asifiwe. Hakuna siku watakuona. Bwana Yesu asifiwe. Na wao watakuwa wakipeperushwa hivi na kama upepo. Bwana asifiwe. Watakuwa wakipeperushwa hivi na Jehova kama upepo. Bwana Yesu asifiwe. And the angel of the Lord pursues them. Naye malaika wa Mungu atakuwa akikulinda kila siku. Malaika wa Mungu atakuwa akiendanisha na wewe. Malaika wa Mungu atakuwa akituzingira sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. May their path be dark and slippery while the angel of the Lord strike them down. Bwana Yesu asifiwe. Ati inasema aje? May their path be dark and slippery while the angel of the Lord strike them down. Bwana Yesu asifiwe. Hao maadui siku yenye Mungu atakuwa akideal na wao, malaika wa Mungu akuja deal na wao, watakuwa wakitembea hivyo wanaanguka. Bwana asifiwe. Watakuwa wakiangalia hii side wanashindwa wataenda wapi, kwa sababu the destruction itakuwa imewachukua. Bwana asifiwe. Na kutakuwa kumekuwa slippery, hawatakuwa wakiweza kuenda. Bwana asifiwe. Watakuwa wakiturn back hivi wakuje kwako, wakuje wakumalize, lakini wao ndio watamalizwa. Bwana Yesu asifiwe. That's why tunastahili kukaa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiona hata mangumu, Bwana asifiwe, tunajua aje ati promise that you will save me. Unaambia Mungu, God, I know that you will save me. Jehovah, I know that you will save me. Bwana asifiwe. Na ukikumbuka kuambia Mungu hivyo, atakuwa akituokoa kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Without any reason, they laid a trap for me. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati bila sababu. Yaani mtu anakuangalia tu hivyo, anasema huyu nitamwekea mtego. Bwana asifiwe. Mtu anakuangalia tu hivyo, wewe una maneno, hata unanga maneno, lakini kuna tu mtu anataka uchokozi. Bwana asifiwe. Anakuwekea tu mtego. Bwana asifiwe. Na mtego yenye anakuwekea ni mtego mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu inasema aje? Yeyote atakuwekea mtego, yeyote atakuja mbele zako akiwa na nia mbaya, Mungu wetu wa mbinguni atajiripishia. Bwana asifiwe. That's why tunaambiwa kila kitu wacha Mungu akupiganie. Jehova. Jehova atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Without any reason, yani bila sababu. Mtu amekuangalia tu amekuchukia. Bwana asifiwe. Mtu amekuangalia tu anashindwa ni nini unaendelea. Mtu anaangalia watoto wako anashindwa, kwani hawa watoto wanaendelea aje? Na akikuangalia anaona hata una kitu, lakini watu wa Mungu wanakuanga na vitu. Bwana asifiwe. Hakuna mtu wa Mungu ananga kitu yake. Bwana asifiwe. Na tena tunaambiwa Mungu akikuahidi kitu lazima atakuja, hata kama atakaa atakuja. Bwana asifiwe. Mungu hajaiambia mtu kitu akose kukuja. Hata kama anakaanga, lazima siku moja utakumbuka hiyo kitu Mungu alikuambia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wenye wanakuwekea mitego bila any reason, haujawafanyia anything, wanaona mzee wako anaenda kazi, sasa wao wanashikana ati watafanya kitu. Mungu naye ni nani? Anawaona akiwa juu mbinguni. Hakuna kitu yenye inafanyiangwa sirini haitawahi onekana. Bwana asifiwe. Kila kitu yoyote inafanyiwa hapa duniani Mungu anaionanga. Na ukiwa mwaminifu na ukiwa Mungu wa kupenda Mungu, Mungu anakulipishia. Bwana asifiwe. Yeyote anakutegea mitego, yeyote anafanya nini, lazima Mungu atakuja na atakuwa defender wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And dug a deep hole to catch me. Si unasikia hadi kitabu inasema wanachimbanga hadi mashimo ndio ukuje uingie uangamie. Bwana asifiwe. Wanakuchimbia tu mashimo ukuje uingie uanguke uangamie. Bwana asifiwe. Lakini wanasahau ya kwamba ati uko na Mungu. Bwana asifiwe. Hao ni watu wenye hawajui uko na Mungu, na kwa sababu Mungu aendangi akiwa amejiandika hapa ati I have God, ati siwezi anguka, ndio maana wanakutegea mitego. Na yeye Mungu ni nani? Akiwa sirini yake anajua umetegewa mitego. Unaweza kuwa unaenda hii side, Mungu akwambie wacha kupitia hiyo, pitia hii. Kwa sababu gani? Walichimba mtaro pale uangamie. Bwana asifiwe. Ndio maana tunaambiangwa your instinct uikubali mara ya kwanza. Usipokubali hiyo instinct yako ya mara ya kwanza, utaona vibaya na utakuja kujiuliza, na utakuja yani utakaa tu ujiulize, nilikuwa nimesema sitapitia hii kitu, iliniambia nisipitie hapa, lakini mimi nika assume. Tunaambianga Roho wa Mungu anaongeanga akiwa wa kwanza. Bwana asifiwe. Yeye ndiye anaongeanga akiwa wa kwanza. Akikwambia wacha kupitia, ukisikia tu sauti wacha kuenda pale, wacha tu kuenda. Lakini ya pili ikikwambia aenda, huyo ni shetani anakupoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But destruction will catch them before they know it. Si unasikia? Destruction will catch them before they know it. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanakuchimbia lakini wao ndio wataanguka kwa sababu hawajui wanaweza anguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mtu anaweza kutegea mitego. Mtu hata anaweza kutegea mitego ya aina fulani, lakini hajui hata mtoto wake ndiye anaweza enda hapo. Bwana asifiwe. Wewe ndiye ametarget, lakini mtoto wake ama mtu wao ndiye atakuwa pale. Bwana asifiwe. Sasa tunaambiwa ukiona kitu kama hiyo, kwanza uliza Mungu, what happened? Kwa sababu kila kitu inafanyikanga kwa mpango. Bwana asifiwe. They will be caught in their own trap and fall to their destruction. So tunasikia ati they will be caught in their own trap. Watapatikana kwa mitego yao. Bwana asifiwe. Mtu anaweza kuangalia vibaya kwa sababu umekuwa, yani unajua hata kuna mtu anakuanga smart ever, alafu sasa yeye wewe unasikia wivu.
Amen.
Kwa nini unasikia wivu? Si afadhali ujitahidi ukuwe hata wewe smart. Bwana asifiwe. Hata tunaambiwa hapa, ukiona mwenzako ako smart, just tell her or him that you are smart.
Amen.
Bwana asifiwe. Na ukimwambia hivyo, Mungu akiwa juu mbinguni, kama umesema na kutoka kwa moyo wako, Mungu atakusaidia, hata wewe utakuwa smart like that. Bwana asifiwe. Kwa sababu hatustahili kuwa na ile wivu.
Amen.
Bwana asifiwe. Ukiwa na wivu hata huwezi endelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa wivu hawaendeleangi, na hakuna siku utaona mtu wa wivu akiwa ameendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa aje, they will be caught in their own trap and fall to destruction. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaweza kutegea mitego hadi kwako kwa boma, watu waishi kusema mimi nataka huyo fulani na fulani waachane. Hiyo ni mitego. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wewe tunaambiwangwa tukiomba sisi, like sisi wamama tuwe tunaombea boma zetu, kwa sababu sisi ndio tunaweza shikilia wazee. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa the moment tumelala, si mzee ameshikwa na hiyo trap. Bwana asifiwe. Lakini sasa saa hii tumekuwa watu wenye wako na uelevu, tumejua hii this and that, tumekuwa welevu na tumejua Mungu venye anasemanga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila siku na kila time sisi tunaficha watu wetu kwa damu ya Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kila siku, hata kama utaomba a short prayer, mi nasemanga hivi, hata kama naomba a short prayer, bora tu nitaje watu wetu, nifanye ni yani tuwafiche, kwa sababu kuna wenye waliamka tu wakaenda. Bwana asifiwe. Na wao wenye walienda, sisi si wanakaviwa na maombi yetu.
Amen.
Bwana asifiwe. That's why even if watawekewa trap, hata kama watawekewa, watadagiwa any hole, hata kama kutafanyiwa nini, Mungu atakumbuka akiwa juu mbinguni, akumbuke na mama fulani huwa anaombea hii familia, huyu mtu ni wa hii familia. Kwa sababu, kwa hivyo mimi nikiwa Mungu naokoa huyu kwa sababu ya yule. Bwana asifiwe. Na Mungu anafanya mambo zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Then I'll be glad because of the Lord. Haya mambo yote ikifanyika, Mungu maadui wakituchimbia, Mungu azike, sisi tutafurahia. Bwana asifiwe.
Amen.
That we will be glad because of the Lord. Bwana asifiwe. I will be happy because he saved me. With all my heart I will say to the Lord, there is no one like you. Bwana Yesu asifiwe. Hata tunaimbanga there is no one like you. Kwa sababu gani? Yeye ndiye Mungu aliyeishi, anayeishi. Bwana asifiwe. Hakuna mwingine. Tunaitanga mgani? Mungu anayeishi. Bwana asifiwe. Amekufanyia mambo mazuri, amekuchimbia, amecover the hole that was dug because of you, na amekufanyia mambo makubwa. Kwa hivyo tunasema aje? Yeye ndiye Mungu tunayeishia. Bwana asifiwe. And there is no one like him. Bwana Yesu asifiwe. You protect the weak from the strong.
Amen.
Unasikia ati sisi wenye wanachimbiwa we are weak. Kwa hivyo wenye wanachimba wanajiona wako strong, lakini Mungu ana protect from the weak to the strongest. Bwana asifiwe. Na sisi akituprotect tunakuwa the strongest one. Bwana Yesu asifiwe. Na wenye walikuwa wanatufanyia mambo yote wanakuwa the weak.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wanaangamia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo protect the weak from the strong, the poor from the oppressor. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa aje? Tunaambiwa aje masaa haya? Ni kukua tukae tukiwa tumejisikia, na tena tukue tunajua maadui ni wengi, Mtu anaweza kuchimbia shimo, mtu anaweza kuendea. Unaweza kuwa na rafiki mnachekanga na yeye, lakini hujui huyu rafiki ananichimbia gani. Bwana asifiwe. Maybe wewe ni rafiki yangu, tukitoka na wewe mimi naendanga kukusengenya na fulani. Bwana asifiwe. Hapo hakuna urafiki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni uadui. Bwana asifiwe. Na mimi naombanga Mungu marafiki wenye niko na wao, Mungu awadumishe, na nisiwahi ongea opposite about them. Bwana Yesu asifiwe. Nasemanga hivyo, naambianga Mungu hivyo, kwa sababu nimeona marafiki unaweza kuwa rafiki yako, unaweza kuwa rafiki yangu na yani naenda kukusengenya nje, lakini the moment nimekuja kwako najifanya rafiki yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuambie Mungu atusaidie tuwe na ile roho ya kujua mambo na kujua Mungu anaishi uhai. Bwana Yesu asifiwe. Na tukimuita na tukimwambia kitu, tunamwambia promise me God that you will save me. Promise me Jehovah that you will save my children. Promise me God that you will save my family. Bwana Yesu asifiwe. That will hide them. Hawataonwa na adui. Hakuna adui ataona watu wetu. Bwana asifiwe. Hakuna mtu atawanyoshea vidole. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maombi yenye unaombanga. Bwana asifiwe. Na tukifanya hivyo Mungu atakuwa wa kuaminiwa, wa kusifiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutafikisha hapo na Mungu awabariki.